Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mawaziri wenzangu, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki na ndugu zangu wote mliokusanyika katika visiwa vya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Daud Aweis, Waziri wa Habari, Utamaduni na Utalii wa Jamhuri ya Somalia. Nina furaha kubwa kuungana nanyi kusherehekea miaka 10 ya kamisheni hii tukuka. Kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni na utalii, naelewa vema nguvu ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili si maneno tu, ni daraja ambayo tunajivunia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni daraja linalounganisha mfanyabiashara wa Mogadishu na soko la Kariakoo mjini Dar es Salaam, na daraja linalomkaribisha mtalii kutoka Arusha kuja kutembelea fukwe za Lido mjini Mogadishu. Na pia ni daraja la habari linalotuunganisha sote kama ndugu wa damu na historia moja. Somalia ikiwa mwanachama wa jumuiya hii inatambua kwa utangamano wa kweli huanzia kwenye lugha na mawasiliano miongoni mwa wananchi wetu. Hivyo kauli mbiu ya mwaka huu, kuimarisha utangamano, ubunifu na maendeleo endelevu, ni kauli mbiu inayotuwakilisha sisi sote. Sisi kama wizara tumejipanga kutumia Kiswahili kama nyenzo ya kukuza utalii na biashara. Tunataka kuona siku ambapo kijana kutoka Kismayo, Somalia, anazungumza Kiswahili fasaha akifanya biashara na mwenzake wa Goma au Mwanza bila kikwazo katika nchi zote za jumuiya. Kwa hivyo tunapongeza kazi kubwa iliyofanywa na kamisheni hii kwa mwongo mmoja uliopita. Nahakikishia kuwa serikali ya Somalia iko tayari. Tuko tayari kushirikiana nanyi kukuza lugha hii adhimu ili iwe lugha ya sayansi, teknolojia na uchumi wa kisiasa. Kutoka pwani ya Benadir hadi pwani ya Unguja, tunatakia heri ya maadhimisho ya miaka 10. Mungu ibariki Kamisheni ya Kiswahili, Mungu ibariki Afrika Mashariki na Mungu ibariki Somalia. Asanteni sana.